Mzuri zaidi kupata nafasi ya kukutana na miongoni mwa nyota wakali kutokea hapa nyumbani kwetu Tanzania, Mohamed Hussein Machinga. Habari yako?
Sijambo.
Heshima yako kwanza.
Marhaba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naona tukio kubwa la Young Africa siku ya leo mkifuturisha hapa Kariakoo linatukutanisha. Ni jambo lenye furaha kiasi gani zaidi katika upande wako?
Kwanza ni jambo kubwa sana kupata nafasi kama hii kwa sababu unaona mwenzetu kwanza ametangulia mbele ya haki. Hatukutegemea kitu kama hicho kinaweza katokea, lakini na sisi tumepata fursa kama hii, tunashukuru sana na tunashukuru viongozi wa tawi la gerezani kwa kututhamini sisi wachezaji wa zamani, kwa sababu kila wanapofanya afra yao wanatuita, tunajumuika nao. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na waendelee kufanya kitu kama hichi, na nawashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo sehemu kama hii.
Ni kitambo kirefu zaidi, lakini klabu inaonekana bado mpo bega kwa bega juu yenu. Hii inaleta maana gani zaidi kwa upendo wako wewe na klabu ya Young Africa sasa hivi ukiangazia?
Kwanza mimi nashukuru sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa ufahamu viongozi wetu waliokuwepo madarakani sasa hivi. Kwa kweli wanatupa thamani kubwa sisi wachezaji wa zamani na yani kwa kweli tumefurahi sana kwa jinsi gani wanavyoiendesha klabu yetu yani. Wanaiendesha vizuri na wanachama tunashikamana, tunakuwa kitu kimoja napokuwa tuna jambo letu. Kwa hiyo mimi nasema waendelee kuwa na moyo huo na waendelee kututhamini sisi wachezaji wa zamani.
Mambo ni mengi kweli sasa hivi katika ligi ya kandanda nyumbani kwetu hapa Tanzania. Tunaiona Young Africa ikifanya vizuri, ikizidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Namna gani ambavyo unaiangazia Young Africa sasa hivi na kitu ambacho wamekifanya kwa siku hizi za usoni kinaleta tafsiri gani nyinyi kama wachezaji wa zamani ambao mmefanya makubwa zaidi kwenye ardhi ya Tanzania?
Mimi nasema kwanza naomba na waendelee kufanya vitu ambavyo wanafanya sasa hivi viongozi wetu na kwa ujumla timu kama timu, kwa sababu timu wakiandaa vizuri na kweli unaona jinsi gani tunavyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na mpaka hapa ndani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na waendelee na moyo huu na waendelee kutuhamasisha na kuhamasisha wanachama wengi kujiunga na klabu yetu tupate, maana ukijiunga ukiwepo wanachama wengi ina maana tunapata mtaji mkubwa na shughuli zetu zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, waendelee na maendeleo ya klabu yetu.
Tukiangalia timu kama timu sasa hivi vijana wengi sana wazao, wachezaji wengi tunaona wanazidi kufanya vizuri na majina yao wanazidi kutembea katika soka la duniani. Unawaambiaje bwana? Rekodi bado wanajitahidi sana kuivunja, mabao 26 ndani ya ligi, bado vijana jasho linazidi kuwatoka. Unawaambiaje washambuliaji wa timu mbalimbali hapa nyumbani Young Africa?
Mimi nasema wachezaji wetu wa hapa ndani wajitahidi na waendelee kujitahidi. Kikubwa ni kujituma na kufuata misingi ile ya soka, wapunguze kidogo starehe.
Starehe kwa ndo zinawaangusha.
Hapana, sema hivyo vitu vikichangia, na kama ufanyi mazoezi unafanya starehe, unakuwa huwezi kufanya vizuri kwenye kazi yako.
Waibie siri kitu gani? Maana sasa hivi vitu vingi sana starehe, nyinyi mlifanya vitu kadhaa ambavyo watu mnafanya nje ya uwanja, lakini siri ni nini zaidi ya ubora wa mchezaji hasa washambuliaji? Kumekuwa na gumzo, washambuliaji wanapoteza ubora hasa timu zote mbili.
Kikubwa ni mazoezi na kutunza mazoezi na kufuata maelekezo ya mwalimu, ndio hicho tu.
Tukiongelea timu kama timu Young Africa, wachezaji wengi wamesifiwa kwenye viwango vizuri, viwango bora. Mchezaji gani zaidi ambaye anakukosha ukiangalia hasa kwa nafasi yake kama safu ya ushambuliaji? Mchezaji gani ambaye anakukosha zaidi?
Mimi nasema kwa sasa hivi nampa nafasi sana Aziz Ki na Mzize.
Ni kijana mdogo ambaye anazidi kupata nafasi katika timu ya taifa sasa hivi tunamuona. Unakiongeleaje kiwango chake?
Mimi nasema kwanza kikubwa ni kumwamini. Unajua ukimwamini na yeye akijiamini basi anaweza akaleta vitu vizuri sana hapo mbeleni. Naam.
Ligi ya mabingwa, tuzungumzie mambo ya kitaifa. Simba na Yanga wamerudi rasmi kutokea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunawaona Young Africa wanasema kwamba ubora wao sasa hivi ni wa kimataifa zaidi na pengine labda wana nafasi kubwa sana kuchuana na timu kubwa kubwa kama Mamelodi Sundowns. Ni kweli unaangalia kiwango cha Young Africa kina uwezo wa kubishana bila Mamelodi Sundowns na vile ulivyomtazama?
Kwa mtizamo wangu mimi Hata wewe mtangazaji, kwa kweli sasa hivi Yanga iko juu na wana wachezaji bora, wachezaji ambao wanaweza wakaamua kitu chochote kwa dakika 90. Kwa hiyo mimi nasema Yanga ina nafasi kubwa na sehemu yoyote na timu yoyote kwa kweli wanaweza wakafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na klabu ya Yanga na wachezaji wa Yanga.
Shukrani bwana.
Asante sana.